Jaga hapa na jezi yako nyekundu, kacha nyekundu Simba, kichwani hivyo hivyo, lakini leo una support zaidi taifa na leo umepata matokeo ya goli moja, lakini penalty hazina mwenyewe. Niambie kwanza mchezo umeupokeaje?
Mimi mchezo nimeupokea vizuri. Mimi huwa hata akicheza ndondo huwa napenda kuangalia anayocheza vizuri, mimi huwa nampa sifa zake. Lakini kwa upande wetu mchezo wa leo nimeuangalia, japokuwa sijaweza kuwahi dakika zote, maana nilikuwa kwenye majukumu mengine.
Najua.
Kwa hiyo nikawa nimechelewa, kipindi cha kwanza kilikuwa kimeshaenda kama dakika 30.
Ndio.
Lakini nilimalizia hizo zilizokuwa zimebaki na kipindi cha pili chote nimekiangalia.
Ndio.
Nimeangalia timu zote mbili jinsi walivyokuwa wanacheza. Kila mmoja alikuwa anajitahidi kulingana na nafasi yake aliyopewa. Kwa hiyo wachezaji wote wamejitahidi, lakini kwa timu yangu mimi ya Taifa Stars, mimi nina ombi kwa walimu wanavyo wapointi wachezaji wa kuja kucheza kwenye timu ya taifa, basi kwenye ule uwanja wa mazoezi waweze kuwaelekeza kile ambacho wanalishwa kule, waje wakideliver uwanjani ili tuweze kupata matokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Though tumefungwa kwa mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty ni kweli huwa haina mwenyewe. Ule mpira tu kabla hujapigwa tayari ni goli, yani ni 80% ya goli. Kwa hiyo kupoteza hiyo haijaniumiza sana, lakini nilitamani angalau tuweze kumaliza mchezo kabla ya, yani ndani ya dakika 90 tu tumemaliza mchezo. Jambo lingine ambalo ninaliomba, hili naliomba kwa serikali.
Ndio.
Serikali yetu iweze kubuni mbinu yoyote ambao watakayojua wao kwa ajili ya kuweza kutumotivate sisi mashabiki. Inapokuja swala la kitaifa, basi tuweze kuwa na ile morali kama tunavyokuwa na morali kwenye vilabu vyetu. Ukiangalia timu ya taifa kiukweli inaweza ikawa inacheza mchezo muhimu sana, lakini mashabiki wanaojitokeza wanakuwa ni wachache. Ile support au kupromote kama tunavyopromote vilabu vyetu inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu ikitokea bwana inacheza kilabu, kwa mfano anacheza Simba, kila mmoja utakuta yuko na zile mabango na posti, bwana jitahidi uje, chukua na marafiki zako mje tuisapoti timu yetu. Kweli wanakuja, uwanja unajaa. Ukienda Yanga hivyo hivyo, ukienda Azam hivyo hivyo. Lakini kwa timu ya taifa tunakuwa hatuna motisha ya kuanza kuposti sijui mabango tu, tuwaombe mashabiki wenzetu na nini tuje tusapoti timu ya taifa. Sijui tunafeli wapi. Kwa hiyo niombe serikali kuu kama inaweza ikatumia mbinu yoyote ambayo watajua wao kutumotivate sisi mashabiki tuwe tuna support timu ya taifa. It means kwamba timu ya taifa ikiwa inacheza, kila mmoja ajue kwamba leo ni jambo la kitaifa, tuende tukasapoti timu yetu ya taifa. Hata kama una kazi zako utajua jinsi gani ya kuzibalance muda ili uweze kuja kusapoti timu yako ya taifa. Unaona kama leo hii pia ni mechi ilikuwa muhimu, japokuwa sisi tayari tuko tunaingia moja kwa moja, lakini tulipaswa tushinde kwa sababu tuko nyumbani. Hao wenzetu ukiangalia kwenye taifa lao kiukweli, ukiangalia kinchi hawako vizuri sana, na ndio maana tumeona mara nyingi wamekuwa wakija wakiomba viwanja vya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kucheza mashindano tofauti tofauti. It